Wakati unamvumbula mpenzi wako, mara kidogo kidogo utasikia nakwambia, subiri baby, ngoja kidogo niende chooni nikakojoe. Mkataze, mwambie kojoa hapo hapo. Unajua wanawake wengine mtawalaumu wanaume wenu, mtalaumu waume zenu kwamba hawawafikishi kileleni, kumbe wewe mwenyewe ndio hujiachii ukafika kileleni. Kando na kwamba akili yako huitulizi pale ifuate jambo moja, usikilize ule utamu, ujisaidie wewe mwenyewe kufika kileleni. Wewe ndio wa kwanza unafikiria mambo 50 kwenye kichwa chako kimoja. Alafu unasikia kukojoa, unajizuia kwamba naogopa labda nitakojoa kitandani. Unakatiza stimu, unakwenda chooni. Unapofika chooni hakuna mkojo unaotoka. By the way, ukijitathmini ama ukijirudi, mara nyingi ambazo umemstopisha mume wako wakati wa kuvumbula kwamba unasikia mkojo, jamani, hata ukaenda chooni huwa mkojo huwa hautoki, kwa sababu huwa husikii mkojo. Kwa hivyo mwanamume, unaposikia mke wako amekustopisha kwamba nasikia mkojo, mwambie kojoa kitandani. Hiyo momentum ya ingiza toa, usistopishe, muache akojoe kitandani. Manake siku zote mwanamume zingatia kumtoa mke wako maji. Sasa utajua baadaye wewe ukishafika kileleni na yeye ameshatoa hayo maji, kama itakuwa ni mikojo, utajua baadaye kama yatakuwa na rangi, harufu, ama yatakuwa tu meupe yasiyo na rangi. Jamani, mwanamke, hebu jiachie jamani. Unapokuwa chumbani na mumeo, jiachie mtoto wa kike. Furahia lile tendo linalofanyika pale. Ukisikia kukojoa, kojoa. Ukitaka kupiga unyende, piga unyende. Ukijisikia kupiga kelele, piga kelele. Lakini usimstopishe mume wako ati kidogo, mpenzi, toa kidogo, nataka kwenda chooni. Kojoa hapo hapo kitandani. Na ndiyo maana nakushauri, kabla ya kupanda kitandani ama kabla ya kuanza kuvumbulana, hakikisha nyote wawili mnakwenda chooni, mnakojoa. Make sure you empty your bladder, ili visababu kama hivi visijitokeze. Wewe mwanamume unataka kukojoa, lakini hauwezi kushusha wazungu kwa sababu unasikia mkojo. Sasa inakuwa vigumu wewe kukojoa, inakuwa vigumu sana wewe kushusha wazungu. Inabidi ule mchezo uwekee kidogo, uambie kwanza ngoja nikimbie chooni, uende ukakojoe urudi. Mwanamke unahitajika kujiachia mtoto wa kike unapokuwa faragha na mume wako. Unahofia kwamba naweza kukojoa kitandani, ngoja kidogo nikakojoe. Hakuna. Ukisikia kukojoa, mama, kojoa kitandani. Si vibaya mumeo akikuita wewe kikojozi, lakini atajua ni ile shughuli iliyopitisha. Atajua ule moto aliyokupelekea ndo imefanya wewe ukojoe kitandani. Alafu baadaye ndo mtanusa mashiti kama yananuka mikojo ama ni maji tu ambayo ni kusquat. Kwa sababu wanawake wengine hawasquat, hawatoi maji. Kuna wanawake wengine wanatoa maziwa kama ya mtindi vile. Kuna wanawake wengine kufika kileleni ni uke wake kuloa zaidi. Sasa ni wewe ujitathmini mwanamke wa aina gani. Haimaanishi kwamba imesemekana kwamba wanawake wote watoke maji, wewe hutoki maji, basi unasema mimi sijawahi kabisa kufika kileleni. Kumbe hauko kwenye kundi la kutoa maji, upo kwenye kundi la uke wako kuloa sana, yani kuwa wet sana. Kwa hivyo mwanamke ni lazima umjue mwanamke wako ana aina gani ya kipochi manyoya katika ile hali ya kufika kileleni. Tumeelewana? Yes.
Coco FM, ladha ya Pwani.